Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Bandari ya samaki ya Shimoni itakamilika mwezi Machi mwaka huu. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa bandari hiyo ya thamani ya shilingi bilioni 2.6 itajumuisha gati la kisasa, eneo la kuweka samaki, ghala litakalokuwa na kiwanda cha utayarishaji samaki, jokofu na kiwanda cha kutayarisha barafu, kiwanda cha utayarishaji nyama ya samaki na vifaa vingine. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Serikali inanuia kuimarisha mchango wa mbinu za kuimarisha thamani ya uchumi wa rasilimali za baharini kwa pato la jumla la nchi hii kutoka shilingi bilioni 37 kwa sasa hadi shilingi bilioni 150 kufikia mwaka 2027. Sehemu ya juhudi hizo ni kuwapa wavuvi vifaa ili kuwawezesha kuvua samaki kwenye bahari ya kina kirefu na pia kuimarisha uongezaji thamani. Bandari ya samaki ya Shimoni, ambayo ujenzi wake unatarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka huu, itabuni nafasi za ajira na kuimarisha mapato ya familia. Wakati huo huo, ada ya majani chai itaanza kutozwa mwezi ujao ili kukusanya pesa za kufadhili utangazaji wa majani chai ya humu nchini katika soko la kimataifa. Afisa mkuu wa halmashauri ya majani chai nchini Willy Mutai amesema kuwa ada hiyo itakuwa asilimia 1 ya jumla ya mauzo.
For the teas which were produced in 2023, we are only still remaining with 3 million kilos, which I think by this December we'll know the figures if it has dropped. That was as by yesterday. We still have 3 million kilos, which is negligible.
Na hatimaye mradi wa Tech for Nature umeanzishwa katika mbuga ya hifadhi ya viumbe wa baharini ya Kisite Mpunguti ili kuimarisha uchunguzi na utunzaji wa matumbawe. Mkurugenzi wa mawasiliano katika kampuni ya Huawei Kenya, Hadija Mohamed Ahmed, amekiri umuhimu wa kutumia teknolojia na ubunifu kusuluhisha changamoto kuu na pia kuimarisha ubora wa uchunguzi na usimamizi wa maeneo yaliyoandaliwa.